Tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale. Kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki, sasa utelezi, mvua, kadondoka pale, jamaa mmoja kama amevunjika mguu. Alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale akawa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. Kwa niko Nigeria wakati nafanya na recording ya Afro East, nimekutana na Nyalali. Swali lake la kwanza niuliza kwamba hivi ile kamba haukumia sehemu za siri? Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ya kipekee, kwa mapenzi yake leo tumekutana hapa asubuhi wote tukiwa wazima. Lakini pia ninashukuru waandishi wa habari wote, media zote ambao mmejitokeza hapa asubuhi ya leo. Lakini pia niwape pole kidogo, maana hali ya mvua hii bwana sio nzuri. Mfano mdogo tu, jana mida ya saa 8 kuelekea studio, tumefika maeneo ya sayansi pale, tukakuta ajali pale. Kuna jamaa walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki, sasa utelezi, mvua, kadondoka pale, jamaa mmoja kama amevunjika mguu. Alafu kwa kuwa ilikuwa ni usiku sana, akawa anakosa msaada. Kwa hiyo kila mtu akipita pale akawa anapita tu, mwingine anakuwa na mawazo labda atakuwa ni wezi, kwa kuhofia sababu ni usiku huwezi jua. So mimi nilikuwa naelekea studio, niko na kina Chopa, ikabidi tusimame. Tukampakiza kwenye gari, yule kavunjika kabisa mguu, umevunjika kabisa. Tukampeleka pale hospitali ya hapa panaitwaje pale hospitali pale karibu na Caesar hapa Palestina pale. So tukampeleka pale akapatiwa huduma ya kwanza. Nadhani ya kuchelewa sana, mida ya saa 9 akapelekwa Muhimbili. So ikabidi niamke asubuhi kwenda kulipia gharama za matibabu. Hicho ndio kitu kidogo hata kikao chetu kichelewe. So tujitahidi madereva tukiwa tunarudi majumbani tuwe makini sana, hasa katika kipindi cha mvua na utelezi.
2019 zikiwemo show na nini. So langu moja moja vitu ambavyo tumefanya 2019, tulilaunch mgahawa. Yeah, tulilaunch, yeah, Konde Boy mgahawa, na katika ahadi za kazi zetu tuli promise kwamba kwa wananchi na mashabiki wa HARMONIZE, hata wale ambao sio mashabiki wa HARMONIZE, kwamba kila Jumapili tutakuwa tunagawa chakula na nini.
Konde Boy Mgahawa.
Hivyo ndio ilikuwa ni announcement ya mwisho kabla kingine. Lakini mwisho wa siku tulifanya Jumapili moja, ilikuwa ni kila Jumapili, Jumapili moja, lakini hatukurudia tena. Na hatujapata taarifa mgahawa ni changamoto gani ambazo wamekutana nazo, kwa sababu na hizo Watanzania wanataka kujua imefikia wapi hii mgahawa. Umekufa ghafla mzee, alafu hakuna taarifa yoyote.
Asante sana, swali zuri sana, nashukuru sana kutoka Bongo 5. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba Konde Boy Mgahawa ni product au ni mpango ambao uliandaliwa inspired by mimi kabisa HARMONIZE, lakini pia nikashirikisha uongozi wangu wa Konde Music Worldwide. So kwa pamoja tukaagree kwamba kila ikifika Jumapili lazima tuwafikie Watanzania wachache kuwafariji, kwa sababu unajua kabisa kwa uwezo wetu mdogo hatuwezi kuilisha Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima. So lazima tuwafikie wale wachache ambao wenye bahati basi tuwafariji, kwa sababu mimi nakumbukaga ikifika Jumapili enzi zangu wakati niko mtaani sijawa HARMONIZE, nilikuwa nawaza, kwa sababu unajua ikifika Jumapili watu wanaendaga maeneo kama Coco na maeneo mengine, wanakuja pa White Sand kuogelea na maeneo mengine ya kistarehe, lakini mimi nilikuwa sina kitu, nilikuwa nakaa zangu tu nyumbani au nione mishi zangu. So tukasema kwamba okay, na mimi kabisa Jumapili siku ya weekend watu wanaenjoy, lakini kuna Watanzania wengine hawapati hiyo nafasi ya kwenda kuenjoy kutokana na riski au na mazingira ya maisha. So tukakubaliana kwa pamoja kwamba ikifika kila Jumapili basi tuwe na huo mpango wa kugawa at least chakula. So tukaanza na gari moja, lakini wakati tunaanza na ile gari tukafanya kama wiki 4 au 5. Nadhani tu mheshimiwa ndugu mwandishi hapo kufuatilia kidogo kulikuwa ni kugumu, na nadhani ile ya kwanza uliona zaidi kwa sababu tulifanya press conference tukatangaza kwamba Konde Boy Mgahawa leo inaanza. So zingine ambazo zilikuwa zinaendelea ulikuwa uzioni, kwa sababu lengo letu sio kuwatangazia watu kwamba bwana leo tunagawa chakula, haikuwa hiyo lengo letu. So mara ya kwanza ilikuwa lazima tufanye hivyo ili Nikasema kwamba kama mwezi hapa nyuma tulisimamisha kwa sababu Twist walituambia kwamba tunataka kuwa part of it, na wakasema kwamba gari moja tu halitoshi, tunatamani kile ikifika Jumapili kuwe na gari at least tatu, nyingine inaenda Temeke, nyingine inaenda Ilala, nyingine Kinondoni, watu wanapata riski. Kwa hiyo soon as possible, as long as kwamba tusha announce na tusha sign mapepa, basi Konde Boy Mgahawa itaendelea kuwepo mtaani, lakini kwa tu makini tutakuwa tunatangaza kila siku. So ndio watu wengine pia tutakuwa tunatangaza kwa sababu ile mwanzo kutangaza ili kila mtu aweze kujua. So Konde Boy Mgahawa yupo na gari bahati nzuri zimeongezeka zitakuwa tatu ambazo zitakuwa zinatembea maeneo tofauti tofauti, lakini pia zitakwenda mikoani pia, zitaishia Dar es Salaam. Asante sana.
Okay, naitwa Muba, natokea TVE. Kuelekea Sayona Twist Tour, Harmonize tumezoea kuona ukifanya shows kubwa kwenye stage, mara unakuja na gari, mara unashuka kwenye helicopter. Labda katika Sayona Twist Tour itakuwa vipi, katika ukubwa gani?
Kiukweli mimi mwenyewe niko excited sana kwa sababu nakumbuka show yangu ya mwisho nilofanya mwaka mpya nilipata jina, niliitwa Spider-Man. Sasa sijui show zitakazofuata nitapewa majina gani, lakini trust me, hii tour ambayo tutaendelea tutawaelekea Watanzania wote kuwahimiza kunywa Twist kwa sababu pia kitu cha kuburudisha inaongeza afya pia Tanzania. So more shows na kikweli tutahakikisha kwamba kila mkoa ambao tunaenda tunafanya balaa ambalo litabaki katika vichwa vya watu, sio tu kuperform na kuondoka, ni kufanya balaa ambalo litafanya liwe katika memory za watu, kama hivyo ndugu mwandishi mpaka leo matukio yapo kichwani na wanalipiza. Hicho ni kitu ambacho tunakihitaji. Tunataka kuacha legacy kwa sababu sio kwenda tena kuperform. Mimi mwenyewe nimeperform sana hivyo, unapanda tu kwenye stage na perform naruka, watu wanafurahi, sio kitu kibaya, lakini sio kitu kibaya, msinielewe vibaya, ni kitu kizuri, hata mimi pia nafanyaga hivyo, lakini at the time tunahitaji kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo vitawafanya watu wengine pia wasimulie, kwa sababu kama kujaza kwenye venues tushajaza sana, lakini ukifanya kitu tofauti kidogo kinafanya mtu concentrate, kwa sababu nakumbuka hata juzi nilikuwa niko Nigeria wakati nafanya na recording na Afro East, nikutana na Nyalanga, swali lake la kwanza niuliza kwamba hivi ile kamba haukumia sehemu za siri? Hivyo nikamwambia no, hapana. So naona kabisa kwamba kuna vitu unaweza kuvifanya extra vikamfanya mtu asimulie au kikae kichwani, iwe nakumbuka na kukutana naye atamani kukuuliza. Yeah.
Mimi naitwa Peter kutoka Mwananchi. Nina swali kwa MD. Nina swali kwa MD. MD, Sayona ilikuwepo, Twist ilikuwepo, ikafanya vizuri, baadaye ikaondoka.
HARMONIZE joining us as our brand ambassador. We want to win the hearts and minds of the consumers and make Twist relevant in their daily lives. We want people to understand what the brand stands for and how Mr. HARMONIZE represents the brand in everybody's life. The product is now getting out, and I think through our widespread distribution network of all the depots and our sales team and our van fleet, this product will now very soon be available in all shops and stores and dukas and every other places for our consumers to
And his energy is not just in terms of what he performs on stage, but
Motisun Group mizizi yetu ilianza kijiji ya Lugoba, Pwani. Mzee wangu alianza biashara yake ya kwanza na maisha, na tuna miaka 100 tokea tuanze maisha yetu Tanganyika, sasa hivi Tanzania. Baadhi ya biashara Motisun inafanya, biashara kubwa ni ya chuma, mabati, mabomba, vitu vya ujenzi ndio tulianzia. Hii hoteli mliokuwa hapa ni baadhi ya matunda ya Motisun. Tuna viwanda vya plastiki, tuna viwanda vya rangi na ujenzi, shughuli nyingi. Sayona tulianzisha, tuna miaka karibu 13. Tulianza na mwanzo mdogo kwa kuanza kuuza maji peke yake. Baadaye tukawa kampuni ya kwanza kuweka soda katika chupa ya plastiki ambayo tunaisema take away. Alafu
Za Bongo, Clouds TV, Clouds Plus, wanazungumzia GMK, The Moto Super Brand, Wig Media, ITV na everybody. Kiukweli mimi nawashukuru sana, hamna msanii, hakuna umaarufu bila vyombo vya habari. Mwendelee kutufikisha habari kwa Watanzania, mwendelee kutuandikia vitu vyetu vizuri na vibaya, kwa sababu vyote pia ni biashara, na mimi bila nyinyi hakuna sanaa. So mimi nashukuru sana, naomba nimpe mwongoza ratiba atuambie kitu gani kinaendelea sasa hivi. Lakini pia for more updates, kama nilivyosema hapa, kuna tour ambayo itaanza soon as possible na tuta launch na tour, lakini ili uweze kuwa kwanza kujua kitu gani kinaendelea baina ya Konde Gang na Sayona Twist, basi hakikisha umefollow Sayona Twist Tanzania